Ambaye kiukweli naumia sana kuona tatizo la madawa ya kulevya katika nchi yetu linazidi kushamiri siku baada ya siku. Sasa mimi kama mwanafunzi ambaye pia nasoma na wanafunzi wenzangu, kiukweli haturidhiki kuangalia hali hii inapoenda, kwa sababu ni tatizo linaloathiri vijana wengi, na tunasoma tunafahamu kwamba vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa hili. Leo hii kuna watu ni mawaziri, kuna watu ni wa mkoa, kuna watu ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali, katika taasisi mbalimbali. Kesho watakuwa kuja kufanya kazi pale watakuwa ni vijana. Leo wanakuja kufanya kazi, baadaye watakuwa ni vijana. Sasa ni kwa muda mrefu sana nimekuwa nikiliona tatizo la madawa ya kulevya likizungumzwa, nikasema kuna siku ilikuwa ni tarehe 4 mpaka tarehe 5, siku mbili mimi nilizitenga kama kijana ambaye ninasoma, nikasema hapana, haiwezekani.
Za mwezi gani au mwaka gani?
Mwaka huu ilikuwa mwaka jana Desemba, mwaka huu tarehe 4 tarehe 5 ni siku mbili, mwaka huu 2010, 2017 tarehe 4 tarehe 5, nikasema hapana, nataka nilifuatilie swala hili la madawa ya kulevya.
Mwaka huu. Okay. 17.
Niliangalia kwa undani zaidi, ili tatizo likoje, tatizo liko vipi? Siwezi nikazungumzia madawa ya kulevya, kuna vitabu tu tunasoma au nini nasikia. Nikasema hapana, nikaenda moja ya sehemu ambayo ni maarufu sana ya utumiaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, nikaingia maeneo ya Mwananyamala kuangalia, je, ni tatizo hili Tanzania lipo kiasi gani?
Okay. Ka research kako hapo ambako ulikafanya.
Na research kangu aka ni research kangu binafsi ambacho nilikafanya tarehe 4 mpaka tarehe 5.
Okay. Okay.
Na nilisema hapana, nikienda pale mimi niende mtu namna gani? Lazima appearance, muonekano nifanane na watu wa pale. Maana nilienda pale kwa lengo la kuonekana kama ni mtu ambaye nimejiingiza kwenye madawa ya kulevya, nataka ninunue, niangalie business inayoongozwa pale, wanauzeje, wanampateje mtu akuuza. Na ni kweli nikachana nguo yangu, nikachana chana nguo zangu, nikavaa ovyo, nikavaa ndala, nikaingia field.
Oh my God.
Real, nakwambia kweli. Kwa sababu nilikuwa nataka nifanye utafiti nijue. Na ni kweli nikaenda hadi Mwananyamala pale kituoni. Nilivyofika pale nikaanza kuangalia, kwa sababu kwa nini niende Mwananyamala? Kuna siku nilikuwa nimepanda gari, dereva wa gari mwenyewe akafika sehemu akasimamisha gari akasema, wewe naomba mbili za 3,000 3,000. Nikaona jamaa anakuja kama teja, nafika nampa. Nikasema basi ngoja niende ile ile eneo. Nikaenda ile eneo nikaanza kuulizia taratibu, bana, mimi nataka ninunue na nini madawa kulevya nini. Akasema sema kete. Sema kete, na kama unataka kununua wewe umeanza, sina mianza sina muda mrefu. Nenda kwa yule. Kwa hiyo kitu ambacho nilikigundua mimi nikaja kusema kumbe madawa ya kulevya Tanzania ni jambo ambalo sasa hivi limekuwa kubwa sana. Watu wanauziana madawa ya kulevya kama njugu. Watu wanauziana madawa ya kulevya kama karanga. Na ni kweli nikafahamishwa, nenda kwa yule mtu. Nikaenda pale nikaambiwa, wewe unataka nini? Nikasema madawa ya kulevya tunauza kete moja shilingi 2000, shilingi 3000. Mantiki yangu ilikuwa nini? Mantiki yangu ilikuwa ni kujidhihirishia kiasi gani madawa ya kulevya Tanzania yameshika kasi, kiasi gani madawa ya kulevya Tanzania yamekuwa kubwa, watu wanauziana waziwazi. Sasa nikajiuliza maswali kwamba mamlaka husika yanayopigania na kupambana na madawa ya kulevya yanakuwepo. Nikaenda hadi polisi. Kuna kituo kinaitwa Mwinjuma pale Mwananyamala pembeni. Nikaenda kuuliza kuhusu wanavyopambana juu ya madawa ya kulevya. Sidanganyi na ninasema ukweli, kiukweli wenyewe wanakiri kwamba mapambano dhidi ya madawa ya kulevya ni janga kubwa sana. Nikaenda pia kwa raia kuuliza. Kwa hiyo jambo ambalo nilikuwa nazungumza mimi ni kwamba tatizo la madawa ya kulevya ni tatizo kubwa sana, hasa ukiangalia sasa pale wanauza rejareja Mwananyamala. Sio Mwananyamala tu, Tandale, wapi Uguruni, wanauza rejareja. Kama wanauza rejareja ni lazima kutakuwa na watu wanaouza kwa ujumla. Sasa wanaouza kwa ujumla hao ni wanani? Wanaingizia wapi? Kama ni mipaka ya uwanja wa ndege, kipindi kile nakumbuka kipindi bado waziri wa usafirishaji aliwahi kwenda pale uwanja wa ndege kwa kusema kwamba sasa hivi tumeleta vifaa vipya ambavyo vina detect kwamba vina detect bidhaa zinazotoka na bidhaa zinaingia, na tutakamata madawa ya kulevya mengi. Sasa lakini mbona yanaingia na kutoka? Ni wanani wanaohusika? Je, serikali, wadau, taasisi mbalimbali wanapambana vipi juu ya hili swala? Na ni swala ambalo linaathiri vijana wengi sana. Vijana wengi wanakufa kwa sababu madawa ya kulevya yanaharibu mapafu, madawa ya kulevya yanaharibu afya, madawa ya kulevya yanapoteza kabisa ndoto ya vijana. Sasa tunapambanaje vipi? Tunapambana namna gani? Serikali jitihada iko wapi? Je, tumeshalifanya swala hili kama agenda? Watu hapo kimya, sio viongozi wa juu.
Sio taasisi mbalimbali inayopambana, wapo kimya. Sasa ni janga ambalo linatafuna vijana kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kama mwanafunzi mimi, kama mwanafunzi kiukweli, siridhishwi na hili kinachoendelea Tanzania. Ni tatizo kubwa sana kwa sababu linaharibu nguvu kazi ya taifa. Na nilideclare interest kwamba nitakuwa kijana wa kwanza Tanzania kuandaa movement ya wanafunzi Tanzania kupinga madawa ya kulevya. Pale ambapo labda serikali inakuwa haijui kama tatizo lipo, inabidi sisi kama raia, sisi kama wanafunzi ndio tuandae agenda setting kwa serikali, kwa taasisi mbalimbali kwamba tumechoka, ni tatizo kubwa linaloathiri vijana kwa kiasi kikubwa na hatupaswi kuendelea nalo, lazima tupambane nalo kwa nguvu zote.
Msaidie vijana. Sawa sawa Abdul. Sasa unafikiri kwa nini vijana tunaingia huku?
Tatizo cha kwanza, Tanzania tatizo kubwa sana, na sio Tanzania tu, vijana kwa sababu ushawishi. Kwa sababu kijana anapokuwa, ushawishi mkubwa vijana wanaoanza, na wengi ukiangalia asilimia kubwa ambao wameingia katika madawa ya kulevya ni watu walioanzia na uvutaji wa bangi kupitiza kiasi. Yaani wangu walioingia na uvutaji wa bangi, pia groups, marafiki, makundi, wakakuta wanakwenda kujiingiza katika madawa ya kulevya. Wengine ni kwa sababu ya ajira. Yaani mwingine ujue, unapokosa issue ya kufanya, unapokosa jambo lolote la kufanya, lazima utaenda kufanya vitu ambavyo sio necessary, vitu ambavyo sio muhimu. Ndio hicho kinachotokea kwa vijana. Vijana wengi Tanzania hawana ajira. Jambo hili limepelekea wenyewe kutokuwa na shughuli ambayo inawafanya wenyewe wawe bize. Kwa sababu hawana shughuli inayowafanya wenyewe bize, wanakwenda kujitafutia kazi ndogo ndogo, maybe ndio hawa wanaenda kuwa kwenye daladala, na wanaenda daladala pati 200 300, na pale kuna vishawishi vingi. Unakuta wengi wanajiingiza hapo, wanaanzia kwenye bangi, baadaye wanakuja ku cocaine, heroin, mpaka kuja katika madawa ya kulevya na kuathirika kwa ujumla. Kwa hiyo vijana ni kwa sababu hawana shughuli yoyote ya kufanya, wapo tu. Vingine ni ushawishi ambao upo kwa vijana. Ushawishi ambao upo kwa vijana ni tatizo kubwa sana ambalo linapelekea vijana kujiingiza katika
Okay, huyu ni Abdul Nondo, ni mwanafunzi wa UDSM pale. Tuna imani kwamba na wewe mwanafunzi popote pale pale ambako upo, kama uko Ardhi, uko IFM, uko CBE, uko chuo chochote kile, unayo mengi ya moyoni ambayo unataka kushare na sisi wanadaraja. Fanya kama
ambaye kiukweli naumia sana kuona tatizo la madawa ya kulevya katika nchi yetu linazidi kushamiri siku baada ya siku. Sasa mimi kama mwanafunzi ambaye pia nasoma na wanafunzi wenzangu, kiukweli haturidhiki kuangalia hali hii inapoenda, kwa sababu